Karibu sana mwanamichezo, karibu katika kupashana zile habari mbalimbali za kimichezo ambazo mara zote huwa zinajiri na sisi huwa tunakuletea kupitia YouTube channel yetu. Leo kuna taarifa kutoka katika klabu ya Kagera Sugar, klabu ambayo inashiriki michuano ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Ni taarifa ya kuweza kuachana na kocha wao mkuu Mecky Maxime, na taarifa inasomeka kama ifuatavyo. Taarifa kwa umma. Klabu ya Kagera Sugar imefikia makubaliano ya pande zote mbili ya kuvunja mkataba na kocha mkuu wa kikosi cha kwanza Mecky Maxime. Vile vile tumefikia makubaliano ya kusitisha mkataba wa kocha wa viungo Francis Nkanula. Uongozi wa klabu ya Kagera Sugar unawashukuru makocha hawa kwa mchango wao ndani ya klabu yetu, inawatakia kila la heri katika majukumu yao mapya. Katika kipindi hiki cha mpito, kikosi chetu kitakuwa chini ya kocha Marwa Chamberi. Tayari mchakato wa kutafuta makocha wapya umeanza na unatarajiwa kukamilika hivi punde. Imetolewa na Ibrahim Mohamed, afisa mtendaji mkuu Kagera Sugar Football Club, 22 Desemba 2023. Hiyo ndio taarifa rasmi kutoka katika klabu ya Kagera Sugar ambayo tayari hivi sasa imeweza kufikia makubaliano ya pande zote mbili kuachana na makocha wao hawa wawili, kocha mkuu wa kikosi cha kwanza Mecky Maxime, vile vile kocha wa viungo Francis Nkanula, ambao hivi sasa wao wameshaaga kabisa kwenye kikosi hicho cha Kagera Sugar. Tunatambua hivi sasa vilabu vingi vimekuwa na changamoto ya kupata matokeo kwenye michuano hii ya Ligi Kuu Tanzania Bara, na wameshakuwa na hofu ya kuweza kuporomoka au kushuka daraja moja kwa moja katika michuano hii. Hivyo katika kuelekea dirisha hili dogo la usajili katika msimu huu wa 2023 2024, vilabu mbalimbali vinataraji kufanya sajili ili kuweza kuboresha vikosi vyao kuelekea mzunguko wa pili wa michuano ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Lakini tunatambua kwamba bado mzunguko wa kwanza haujakamilika, lakini unaelekea mwishoni na dirisha dogo la usajili tayari limeshafunguliwa. Hivyo wa kuacha makocha wanawaacha, wa kuwaleta makocha wanawaleta, wa kuwaacha wachezaji watawaacha, wa kusajili wachezaji watawasajili. Hivyo vikosi vyote ambavyo vinashiriki michuano ya Ligi Kuu Tanzania Bara vipo katika harakati ya kuweza kuboresha vikosi vyao, kwa kuboresha timu zao kwa ajili ya kuendelea kufanya vizuri katika michuano hii ya Ligi Kuu Tanzania Bara kwa msimu wa 2023 2024. Maoni yako ni yapi juu ya taarifa hii ya Kagera Sugar kuweza kuachana na kocha wao Mecky Maxime, kocha wa kikosi cha kwanza, vile vile na kocha wa viungo Francis Nkanula, baada ya kuona kwamba hawawezi kuendelea kuwa nao katika timu yao? Acha maoni yako hapo chini. Pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ili usipitwe na habari na matukio mbalimbali ya kimichezo ambayo yanakuwa yamejiri wakati wote.